Naam, katika zile Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, niruhusu basi twende moja kwa moja katika maeneo kadha wa kadha, au sio? Naam, na hii leo nikafika katika maeneo tuanze na eneo la kule inaitwa Nyamira kule Ikonge, karibu na kwa kina Marifa. Mariba. Nyamira kule ambapo basi kuna yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa mtaani alilazimika kulala katika nyumba ya rafiki yake mkewe alipomfungia nje akimlaumu kushiriki ushirikina. Yaani jamaa anapenda ndumba, anapenda ushirikina, anapenda hizo madawadawa majujujuju hivi. Kwa hivyo mke wake alipoona akasema hapana, nimechoka na hizi majuju zako. Akamfungia nje. Kaa huko na juju zako meza, ukimaliza, zikishaisha kwa mwili ukuje. Ikabidi jamaa lale kwa jirani. Ni eneo la kule Nyamira. Kule Kisii kule Kinomariba kule. Haya, semi kitu, acha niachie pale. Nikavuka milima bonde nikaenda kule Bomet mjini, na kufika Bomet wasema kwamba kuna mzee mmoja anayemiliki ploti moja mjini, alizua kioja alipomtaka kidosho mmoja aliyekutana naye mtaani kutoa barakoa. Yaani mzee anakuja ni landlord, ni kamzee kuja anasema fanya hivi, toa hiyo mask, toa hiyo mask. Unajua siku hizi mask zilisaidia. Number one, mwenzangu Maribo sema inasaidia pia baridi ikiwa unapunguza vumbi, of course ni sawa, lakini basi pia eti tarehe ikifika kama saa hii unapata kwamba mtu hajalipa rent, inabidi avae mask, anajificha landlord wake. Kwa hiyo basi mmoja ambaye basi alihama nyumba pasipo kulipa, na landlord akasema huyu alienda wapi? Maana anamtafuta ajui alienda wapi. Bahati nzuri akapatana na mtu ambaye aliona si ndio huyu. Akamwambia hebu toa mask, toa mask nipate kuona. Wewe si ni inakaa kama so and so, hebu toa. Alipotoa akagundua kumbe si yeye. Alikuwa anafikiria ni yeye. Mask ndio inafanya asimjue. Akagundua si yeye. Akiwa ni wewe utadu. Aya. Yalifanyika wapi? Kule eneo la Bomet mjini. Watu hujificha kwa mask juu ya mambo mengi. Anyway, na achana na hayo. Vile vile pia nikatoka kule nikavuka milima bonde mpaka kule Diani. Diani kule Kilifi, watu wa kule Coast bana, watu wa pwani, watu wa viazi karai, mahamri, vitu kama hizo ndio watu wa Coast kule. Yaani ni mavyakula vitamu vitamu. Wacha bana, akiwatia kama lazima kuwe kuku, anasema kuku wa nazi, kuku wa nazi. Anyway, basi kule Kilifi Diani kuna mzee mmoja ambaye basi alienda amekawia bila kuoa, amekaa miaka tumesonga, lakini akafika mahali akakutana na kidosho mmoja, akaona huyu dada anaweza kuwa mke mzuri, wakaongea na akamwamini dada, akampenda ndugu, akapenda huyu dada, wakaamini, wakaamua kuoana. Lakini basi walipokuwa wakipanga kuoana, mpaka ndugu akatoboa siri zake, akamwambia oh, unajua nina mali fulani, unajua hii ndio, niko na account kwa banks fulani, akampatia pin number. Kumbe hakujua. Dada alipoona, sijui ni pesa zilimtempt ama kweli hakuwa anapenda huyu ndugu, sijui. Lakini dada alienda aka withdraw pesa, akachukua mali ya mzee, akaponyoka nayo. Tafadhali kuwa makini sana, kuwa makini sana. Huenda unaweza jipata kwa matatizo ukitoboa siri zote. Siri zote si za kutoboa hivyo kwa mtu ambaye hujaoa, mtu ambaye hujaolewa naye. Anyway, pole sana kwa huyu mzee, lakini basi yalifanyika. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Lipi limekubamba zaidi? Make sure umesubscribe kwenye channel hii mpendwa msikilizaji, wale ambao wanatizama kwenye YouTube, bila shaka chini ya video hii kuna neno subscribe, click, alafu kando yake kuna notification bell. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Na wale ambao wanasikiza kwenye radio, enda kwenye YouTube tafuta Victor Mandala Pitapita za kwangu, alafu make sure umesubscribe pale, alafu click notification bell, itakusaidia zaidi. Maana tunapo upload any other Pitapita za kwangu, utakuwa notified through your Gmail account. Na Gmail account unaipataje? Iwapo utaambiwa sign in wakati umeclick not subscribe, sign in na Gmail account yako. Ndio pale pale utapata ujumbe kukujuza kwamba angalau kuna kitu kimekuwa uploaded na unatumia mpaka link. Kwa hivyo huna haja ya kusearch link hiyo, na click tu inakupeleka kwenye video pahala ipo. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe, click notification bell. Mungu akutende wema. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Subscribe, notification bell, click, share. I love you all.